Asante sana wageni wetu wa leo pamoja na wabunge wa kila siku. Mimi husema kila siku hapa ya kwamba usiwe na chuki na kile ambacho kijana mwenzako anakipata kwa sababu wewe haujakipata. Na kwa wale ambao walienda kule Ikuluni ama State House, kulikuwa na groups mbili ambazo zilienda. Kuna group ilienda kwa sababu ya njaa na handout. Wamezoea kupewa pewa na kuombaomba ovyo ovyo. Kwa hivyo wakati walisikia kuna mchele inapeanwa State House, wakasikia kuna nyama imepikwa State House, wakasikia kuna soda inapeanwa State House, wakafata wale ambao walialikwa State House bila wao kujua ni mikakati gani ilikuwa imeandaliwa ya State House. Walipofika pale wakapata nyama, wakapata mchele, wakapata soda. Lakini walikosa kitu kimoja kwa sababu hawakujua ni mikakati gani inafuatwa ili mtu akapate pikipiki. So kwa sababu wamezoea kudanganywa na kupewa pesa za handout, walifika State House na wakataka wahongwe na handouts. William Samoei Ruto si mtu wa handout. Akaangalia akasema, jina yako iko kwa list? Ati hapana. Ulikuja na group yako? Hapana. Umekula mchele na nyama na soda, umepata 2000. Haya, tupatane kijijini. So ilikuwa heshima, umelishwa na ukapewa 2000 yenye hukukuwa nayo. Wakarudi hapa wakaanza kusikia chuki, wanaanza kujiuliza mbona hatukupata? Tunajua kuna mikakati ilikuwa inafuatwa. Haukukuwa unafika State House na unapewa pikipiki, la. Wakakuja hapa, nilisikia mwingine hapa kwa hii bunge yangu alisimama hapa akasema ati yeye Kenya alipewa ni mchele. Hiyo ndio ilikupeleka na ukapewa. What else did you want? Ulipewa Kenya ilikupeleka. What else did you want? So mimi namalizia nikisema wengi wao wanasema ya kwamba watu walitoka bure, na hii si propaganda wala si PR. With the request, I just request vijana wawili walete pikipiki mbili hapa, muone ya kwamba sio fake, na pia inamaanisha kwamba yameendeshwa. Wawili tu tafadhali.
Zero mileage.
Simamisha hapa. Ukiangalia State House, kuna pikipiki zilikuwa za Hunter na kulikuwa na TVS. Kwa hivyo yule ambaye alikosa, sijui ni nini ulikikosa, zunguka uiangalie. Hata mileage bado haijasonga. I think mumeyaona, asanteni sana.
Media waangalie vizuri.
Media mumesoma mpaka number plate iko.
Muangalie vizuri.
Zero mileage.
Unasoma mileage hapa kwa dashboard. Asante sana. Asanteni sana.
William Samoei Ruto maendeleo. Wewe.
Asanteni. Dakika moja. Kuna wale walienda State House na hata kuendesha pikipiki yenyewe ndio haijui. Tulikuwa tunajiuliza, ulifaa kupewa pikipiki ubebe mgongoni? Kwa hivyo tunamalizia tukisema, mgala muue, lakini haki mpe. Kwa hivyo mahali William Samoei Ruto amefanya kazi, tukubali na kubali, and also zoea kuwashukuru wale ambao wameenda mbele yako, ndio wewe pia utashukurika na utabahatika. Ukiwa na njaa ya kukejeli kila mtu kila wakati, hautakuwa na bahati. Ndio maana umelaniwa kuanzia kijijini na umerudi umelaniwa Nairobi pia, kwa sababu you don't appreciate. Kwa hivyo namaliza nikisema hivi, namaliza hivi, vijana wenzangu, tafadhali, kama hujui ni mikakati gani watu walifata kupata pikipiki, njoo kwangu ama enda kwa baadhi yao vijana ambao walipokezwa pikipiki, waulize njia ni gani. Mimi pia nataka nipate.
Namalizia hivyo. Kwa hivyo vijana, tutazidi kudumisha amani, wa ile siasa ya uchochezi na unafiki tuikatae kabisa. Sitasema mengi, nitaiachia kwa hapo. Kabla sijamaliza, William Samoei Ruto, His Excellency, when you visited Soweto Jacaranda, ulituambia kwamba tutaketi nawe chini. We request for your invite so that tuketi chini tupange jinsi utakuja kupanga mambo ya Jacaranda. Asanteni sana na Mungu awabariki.